Gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Bila kupoteza wakati bana, kuna story inayomhusu IBRAAH kuitwa chumbani na Harmonize, na kauli hiyo imeweza kuleta hisia tofauti, ikisemekana kwamba alitakiwa kufanya michezo ya P Diddy na Harmonize. Sasa kilichotokea bwana, kabla ya yote ya IBRAAH kuweza kutusanua kutuweza kutupa hii hadithi au ukweli kinachoendelea ni kwamba Harmonize alimwambia Chinga kwamba nimechunguza sana mdogo wangu Chinga, nimegundua ana roho mbaya kama sio ibilisi amepanda kichwani, maana hata siku aliyoposti na kusema anamdai 1 bilioni ni ile siku ya birthday ya mjukuu wangu Amara, yani mimi na kipenzi changu tuna trend. Kifupi alisikia wivu. Guys, sijamwomba Chinga bilioni, ila mkataba aliosaini na lebo unasema ikitokea watu wanataka kumnunua wenye malengo makubwa zaidi ya Konde Gang, pengine tunaweza tofautiana kipato, inatakiwa ailipe lebo Konde Gang 1B ili wawasaidie vijana wengine, na nilimwambia nitabaki kuwa kaka yako na Konde Gang chama lako, this guy have to pay. Nililipa kwa kukopa, mchangieni. Sasa IBRAAH akasema, akamjibu Harmonize na kusema sito kusifu roho mbaya na wala sito kutangazia mabaya yako, na ndio maana hata waandishi wa habari na wakwepa, maana sitamani kuona unaandikwa vibaya kwenye mitandao ya kijamii. Wewe ni kioo ila chenye ukungu, lakini pia ninachoamini msaada wako katika maisha yangu ni mkubwa. Umenisaidia sana kaka Konde. Pia nikiendelea kujibizana na wewe, mtu ambaye hata mamangu aliyenizaa unataka nimuue kikatili, wakati nguvu za kumpambania ninazo kaka Konde, na bado unakaa kunitangazia ubaya. Sema nini kakangu, asante, maana hata nikiongea mimi maskini kauli yangu haifanani na ya kwako tajiri. Najua lengo lako nikose kabisa msaada ili nije kukuomba pango uniite chumbani kwako kama ulivyo kaniita mara ya kwanza na jaribio lako likashindikana. Mimi sio chakula bro, mimi ni msela. Naendelea kukutunzia maovu yako mengine sababu naamini utabakia kuwa kaka. Sasa kuna kauli hapa anasema kwamba kuna jaribio ambalo Chinga ni kwamba lilishindikana, aliitwa chumbani na Mzee Konde pengine kwa namna moja ama nyingine kwa ajili ya kufanya mambo ya michezo ya P Diddy, au sio? Sasa ukitazama kwa makini unaona ni kwamba Harmonize ana complain kwamba inabidi alipe lebo bilioni 1 ili mambo ya vizuri. Sasa ni dakika 30 zilizopita tunaona Harmonize akaandika you have two doctor brother, you have two doctor, manake ana madokta wawili. Ana madokta wawili, kwa hiyo inabidi akamwangalie daktari kwa sababu kama amejitangazia basi inabidi aweze kumcheki daktari. Kwa hiyo kwenye swala la IBRAAH kusema kwamba aliitwa chumbani ni kitu ambacho kimeweza kuwaibua watu wengi na wameonekana kucheka kwa sababu inaonekana kumekucha. Kwa nini anajitangazia kwamba aliitwa chumbani na vitu kama hivyo? Ni vitu ambavyo kiukweli ni vya kusikitisha kabisa. Sasa watu wakamjibu Harmonize akasema tofauti ya ubongo wako na ni joto tu. Harmonize sielewi kaka. Mwingine akisema what's happening, kumbe wapenda Mwingine hatari mwenyewe nashangaa tu ani. Mwingine kumbe mlatope brother. Mwingine sema kwamba cool Konde, acha utapeli. Okay, you have to doctor. Wa Kenya wakiona watatucheka sana. Yani watatucheka mno. Mwingine ulitaka kumpea kodi chumbani? Kwamba anataka pengine kumpa kodi chumbani. Mwingine wewe ulikuwa unalia airport juu ya milioni 600. Mwingine mwache dogo akapambane, we live for others. Mwingine ulitaka kumfanyaje kijana? Mwingine bombo clat. Mwingine mimi Mkenya sielewa amesema nini dia. Mwingine hadi umechapia kuandika itakuwa ni kweli. Mwingine da kweli ndio maana Mondi alikukataa wewe. Mwingine Harmonize acheni ngoma hilo, acheni kiki, tunajua kuna ngoma inakuja Konde featuring IBRAAH. Mwingine kwa Watanzania wenye hamjaelewa kizungu, Konde anamshauri Chinga aone daktari. Aweza kwenda kumuona daktari pengine labda ameweza kisha una subscribe, share, like na comment.